Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa ya kusisimua ambayo imeweza kuwashitua watu wengi siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kutangaza kuto kuendelea kufanya kazi na aliyekuwa afisa mhamasishaji ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club anayefahamika kwa jina la Antonio Nugaz, ambapo kwa upande mwingine Yanga wameona kwamba afisa mhamasishaji huyu kwa sasa hana nafasi tena ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ifahamike kupitia katika ukurasa rasmi wa Yanga Sports Club wameweza kuposti ujumbe unaosema hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa mfanyakazi wake Juma Khatib Nugaz maarufu kama Antonio Nugaz kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga katika kipindi cha miaka miwili. Ndugu Juma Nugaz amemaliza mkataba wake wa utumishi katika klabu ya Yanga, hivyo uongozi umeamua kuto kuongeza mkataba huo na kwamba unamshukuru sana kwa kazi yake na kumtakia kila laheri na mafanikio katika maisha yake na kazi za nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya mawasiliano tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2021. Na Yanga wenyewe wanakuambia timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Ni taarifa ambayo imeweza kuwashtua watu wengi kwa sababu ukiangalia Antonio Nugaz aliweza kuihudumia klabu ya soka ya Yanga kwa takribani miaka miwili, na kwa upande mwingine ni mtu ambaye alikuwa akijitolea sana. Tumeweza kumshuhudia katika press zake, alikuwa akisifia sana Yanga. Lakini kwa upande wa mashabiki wa Yanga wameweza kuipokea taarifa hii kwa utofauti zaidi, yani kwa negative. Wameweza kuipokea kwa utofauti. Kwa upande wa mashabiki tunaenda kusomea comment za watu ambao wameweza kucomment. Kwa upande wa mzee Mpili ameweza kuandika hivi: hii sasa shida da. Lakini huyu anaitwa Rida Naiza ameweza kuweka viemoji vya kulia kwamba taarifa hii kwake si nzuri. Lakini Stark Scotland ameweza kuandika sorry. Chiwaga ameweza kuandika hivi: amepambana we miaka yote ndio mnamtoa leo, mnampa aliyekuwa anaitukana Yanga da, zambi sana, pole Nugaz, rudi Klausi. De Precious anasema hivi: yani unamchukua unamwacha akili nyingi Nugaz, unamkaribisha Manara. Nyie Mungu naomba niongeze maisha nizidi kuwaona uto wakisambaratika. Lakini Deo Toto ameandika hivi: viongozi mnatukosea sana, lakini huyu ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Lakini Michael Kitula ameweza kuandika hivi: tarehe 19 atakuwepo kwa Mkapa kwenye klabu ya mpira yani Simba Sports Club, Nugaz ni Simba Damu. Lakini Zekimbili anasema hivi: ajirudie kwenye kambi popote. Lakini kwa upande wa Mose anasema hivi: ndio mmemleta huyo msukule wenu kuchukua nafasi yake. Hizi ni baadhi ya komenti za mashabiki wa Yanga Sports Club wakiumizwa na kitendo cha Yanga kumwacha Antonio Nugaz na nafasi yake inavyokadiriwa kwa sasa atairisi bwana Haji Sunday Manara. Lakini kwa upande wa Antonio Nugaz, baada ya uongozi wa Yanga kumsimamisha ama kumpa mkataba mpya, ameweza kuongea maneno mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram. Antonio Juma Nugaz anasema hivi: kwa udhati wa moyo wangu naomba niwashukuru kuanzia uongozi wote wa Yanga chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msola na kaimu katibu mkuu mpya Senzo Mbatha Mazigiza, wafanyakazi wenzangu wote kwa upendo wenu kwa kipindi chote cha miaka miwili niliyoitumikia Young Africa Sports Club. Kwa moyo mkunjufu na kujitoa kwangu, Mungu awabariki, awalinde na awape kila hitajio la nafsi zenu ili tuweze kuipeleka mbele brandi ya Yanga. Wanachama wapenzi na mashabiki wa Yanga, ninyi mmekuwa na mimi kwa moyo mmoja. Asanteni sana, nawapenda sana na nitaendelea kuwa nanyi. Tutaonana tena hivi karibuni insha Allah. Ni maneno mazito kutoka kwa Juma Nugaz akimaanisha kwamba huenda kuna klabu tayari imeshamuapproach, yani ishaongea naye kwa ajili ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo ameweza kuahidi kwamba wataonana tena. Hii inaleta maswali mengi sana, huenda akajiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu Simba wanao kaimu afisa habari kwa sasa anayefahamika kwa jina la bwana Ezekiel Kamwaga, na Kamwaga amebakiza muda mchache tu na Yanga na kwa upande wa Simba amesema kwamba watamtafuta kaimu mwingine iwapo Bwana Ezekiel Kamwaga akimaliza mkataba wake huo, kwa sababu anataka kwenda kusoma nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hii ni nafasi ya Nugaz kupeleka maombi ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini ndio hivyo, Nugaz kwa sasa ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club baada ya Yanga kushindwa kumwongezea mkataba mpya. Nafasi yake anachukua Bwana Haji Sunday Manara. Hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, taarifa hizi umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.